Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mimi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No baba yake.
Unajua hata hiyo alisema ni allegations tu, yani hakuna kitu ina confirm. Itafanywa hata ma DNA ama nini. Ni yani maneno ya mdomo. Unaona?
Naona ni msichana mzuri sana.
So hata hiyo ile na kwa advice asikupatie ile pressure ati oh muende mpime. Upime aje naona msichana ako sawa. Hii mambo ya ati sijui DNA nini. Hao tu walikuwa wanajaribu kuwapikanisha na msichana wako, unaona?
Na msichana. Naona msichana mzuri sana huyu.
Walimharibu msichana wakaona hawajafaulu ndio wakaamua za kusema Sharon si wako.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Niangalie. Si saidie kumwamsha. Mwambie asi nini? Asifungue blanket yote hivyo tu ya nini.
Kama amejiekelea kidogo.
Baba Njuguna. Asante. Samaritan, unaweza kuja. Uko sawa.
Nikufunga hapa nisi tusi.
Haya, funga. Yes.
Ah, mzee, habari yako?
Haya, nzuri sana.
Naona uko umetulia hapa.
Nimetulia tu hapa.
Starehe.
Kaeni hapa.
Najua na shida.
Oh, hapa hivi. Nisi unaweza kaa tu hapa.
Ukoaje?
Iko
Salamu, unajua mimi niko kwanza na dawa. Nilikuwa nimeambiwa ni kama unakataa. Nataka kuangalia kama imepungua ama umezi dawa.
Nimekunywa kunywa bado nasikia vizuri sana.
Ah, hiyo iko sawa naona.
Tangu asikie story na Njuguna amebadilika.
At least naona dawa inapungua. Unajua mimi sikuwa nataka niambiwe eti ukunywe dawa.
Nimekunywa sasa na nalikavu.
Uko namna gani?
Iko poa kabisa.
Niliongea kwa simu nikasikia at least sauti inasikika, nikafurahi.
Hii umefanya vizuri kutembelea.
Nikafurahia kabisa. Asante.
Masiku mingi.
Ule mtu wako nimemwacha huko, ameniambia asiingie. Sijajua reason mbona lakini
Watu wako hapo nje.
Kwani ile ni dawa gani ile? Hebu nione hii. Unajua tunaweza kuwa tuko hapa. Vitu zingine tunazionanga tu.
Hiyo ni ile acid, si ndio?
Nini?
Unajua mzee pia alianza kupata complication ya tumbo, si ndio Sharon? Hiyo ni nadhani hiyo ni acid.
Kwani anatumia dawa zingine? Kwani uko na acid pia?
Vile mrudi mara ya pili mkaambiwa hivyo, si ndio?
Sasa tulienda tukabadilishiwa na zingine hapo.
Unajua mbona mzee uko na acid? Ni vile unameza dawa na ukuli. So unaweza pata ulcers mbaya sana. Lakini at least sasa nasikia unakula.
Naanza kula sasa.
Naliambiwa Samaritan, unajua aliambiwa asikula oranges.
Machungwa.
Nilikuwa nikuja na machungwa Sharon akaniambia aliambiwa juu kuna acid.
Mi nimeenda naenda ile time tulikuwa huko nakwambia tunaenda kuona mzee. Nafaa kununua kitu. Unaniambia kwanza for saa hii diet yake ni tricky sana.
So mzee sana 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 sana.
Eh? Na ni complicated. Najua ile wakati mwingine tulikuwa huko mama alikula vitu sasa mimi
Alikula. Sasa hizo ndio mzee anafaa kuwa anakula sasa hii.
melon na nini. Wow.
Na ton melon. Ah, mzee tunafurahia.
Mr. John.
Nimefurahi kukuona.
Hiyo ni nzuri kabisa. Sasa now that Njuguna amepatikana, si at least sasa unaweza niaminia.
Natamani kusikia hata sauti yake kidogo. Che. Ni kweli.
Unajua kuna mahali ilikuwa imefika. Kaona kama mzee naanza kupoteza imani kwangu.
Aya.
Kabisa. Hii umepotea sana.
Sharon, kaa hapa wewe. Ama ukae pande ile.
Kwanza kitu ya kwanza sasa nataka kukurudishia asante.
Nashukuru pia mzee. Nafurahi nikiona unafurahia ile kazi nimefanya.
Unanifanyia kazi nzuri sana. Kwa sababu nimekurudishia asante, nimepata kijana yangu.
Hospitali ako 50-50.
But namwambia Mungu na atapona.
Kwanza mimi nataka nikurudia asante ya ile ya kweli. Asante hiyo kazi nimefanyia.
Usijali mzee. Nilikuwa nafanya tu kazi yangu. Sharon, kuna kitu nimeacha kwa meza hiyo file niletee.
Njuguna nimempata hospitali ako 50-50. Ashika chini, ashiki vitu, kimwambia ashike shiki. Unaona? Kimwambia inaitwaje ashiki. Sasa mimi namuomba na namuombea sana apone.
Kabisa. Sisi pia tunamwombea. Cha muhimu suri ni yani ni kama akiongeleshwa unaona ana nini macho.
Na mimi
Anasongesha macho at least. So huyo ni mtu anaanza kunini pole pole.
kwanza nimeshukuru kwa sababu nimemuona akiwa uhai. Kama akiwa uhai, nashukuru sana Mungu.
Kabisa. Sisi pia tunashukuru. Ile team tulifanya na wao kazi wote.
Ndio nakusudia asante sana hiyo. Hiyo kazi yote nilifanyia. Njuguna akipona, hata najua atapona.
Atapona, finally atapona.
Atapona. Sijui itakwambiaje kwa hiyo kazi.
Ni shukrani zote tu ni kwa Mwenyezi Mungu. Na mi pia naona unajua kazi ikifanyika hivyo mi naona kama sija fail mission, yani mission imekuwa nzuri.
Ndio nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Ni nzuri. Sasa mzee, unajua hata sijapata time kuelezea vile hiyo mission kuliendelea. Ni hiyo kumtafuta Njuguna.
Mission ya
Na hii pia file, hii pia ni file, unajua hii file. Sikujui kama unaweza kumbuka hii file, unajua ni ya nini. Sasa yote kupatikana kwa Njuguna ni so pia tunamshukuru kama ni kina Samaritan. Tunaona Samaritan pia amechangia sana. Mahali niko Samaritan ako hapo.
Ndio nashukuru sana.
So pia tunashukuru. Na pia ile cooperation ulitupatia. Unajua kwa hiyo mission wewe hakuna siku wewe ulituambia mwachane na hiyo mission. So ingawa kulikuwa na challenges kidogo, hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka. Hakuna kazi hakunanga challenges. Sasa so kitu imebaki ni Njuguna aombewe.
Hii nashukuru sana. Huyu akipona
Tunamwombea Mungu na pia justice ipatikane pia. Unajua pia kuna justice lazima ipatikane. Then mambo zingine itafuata tu.
itafuata. Lakini sana sana nataka akipona hivi hata mimi napona kabisa.
Tayari ushapona mzee.
Tapona kabisa.
Utapona.
Sasa mimi hapa ninakaa hapa na msichana wangu hapa Sharon. Anapikia tu matunda hapa, chakula. Lakini nimekubalia kanyumba kingine pale au huko nyuma. Sasa hapo nje.
Iko hapo hivyo.
Anakaa hapo nje. Sasa nakuja jioni, patia tu maji saa 7. Usiku yote ameniacha nimekula nimelala. Hata dawa ananipatia.
Na msichana unamwona aje sofa mzee?
Sasa msichana huyu wangu ni mzuri sana. Angalau alidanganywa na mama yake, sijui anaambiwaje na mama yake, anakuwa mbaya. Sasa nimeona kwa roho yangu mimi, hii Sharon ni mtu msichana mzuri sana huyu. Mzuri.
Kabisa.
Unaona vile ananitusi.
Wewe uko sawa.
Dawa anipatia, anapatia chakula, kila kitu anipatia.
Sasa sijui swali kama iko sawa nikuulize mzee, lakini tunaweza, si ndio?
Niulize, usiwe na shida, usiwe na shida.
Now that kuna ile sarakasi ilitokea mara ikasemeka sijui Sharon si mtoto wako. Sasa uko na mpango gani sasa kuhusu msichana?
Hiyo msichana sasa vile naona hiyo ni wangu.
Si ndio?
Bila anitusi, bila anifanya nini? Anifanyia kazi. Kunipatia madawa, chakula, kila kitu. Hiyo naona ni wangu hiyo.
Unaona pia yeye anakutambua kama wewe ni baba mzazi.
Ananitambua mimi baba yake.
Unajua hata hiyo alisema ni allegations tu, yani hakuna kitu na confirm. Itafanywa hata ma DNA ama nini. Ni yani maneno ya mdomo. Unaona?
Naona ni msichana mzuri sana.
So hata hiyo ile na kwa advice asikupatie ile pressure eti oh muende mpime. Upime aje naona msichana ako sawa. Hii mambo ya eti sijui DNA nini? Au tu walikuwa wanajaribu kuwapikanisha na msichana wako, unaona?
Na msichana. Naona msichana mzuri sana huyu.
Walimharibu msichana wakaona hawajafaulu ndio wakaamua za kusema Sharon si wako. Unaona kitu kama hiyo. Yaani watu walikuwa wanajaribu kucheza akili fulani.
Kunichezea akili. Lakini msichana anamuona ni mzuri sana. Kwanza alimpatia chakula zaidi alikuja. Alimpatia chakula.
Ni sisi? Si mzee unajua hatuwezi kula.
Tumeingia tu saa hii hata tujakaa.
Tumeingia saa hii tu. Hiyo ndio tumekupigia simu tulikuwa tumefika hapa chini. So
Hata kasoda huwezi kunywa.
hiyo usijali. Si unatujua. Na hata vile tulikuwa tunakujanga kwako si hatukuli.
Oh. Sawa sawa. Mimi sasa niko tu hapa napumzika kidogo, alafu ikakaa kama wiki moja hapa niende kwangu. Unajua kwangu hapa si
Na sasa vile huyu mtu wako umemwachilia, itakuwa aje? Mtashinda, mtakaa kama yeye ataenda nyumbani.
mtu gani
Bibi wako mzee. Unajua tumekuja naye na unajua umemlipia huko, umemlipia cash bail. So unajua saa hizi ako free.
ako pili. Mimi nimemwambia awache huko nje tukuje tuongee na yeye.
Tunasema sasa na watoto tunajua ako free na siwezi rudi naye tena juu amepewa cash bail.
Swali ni mzee, tujakuja huku ndio tukuongezee stress. Mi siwezi taka kwanza kitu yenye itakuletea shida, sababu saa hii tukiongea naona bado kuna matatizo mingi.
Kabisa.
Mi niko tu na swali moja tu ningependa kuuliza.
Uliza, uliza.
Kwa nini umelipia Mama Sharon nini bond atoke na ni mtu ambaye amekufanyia mambo mingi maovu?
Nataka awachiliwe huru. Hao watu wote wameshikwa, waachiliwe wote.
Unajua sababu za unajua wengine wanaachiliwa. Ni vile tu bado wanafanyiwa processing.
Waachiliwe wote.
So wao finally ataachiliwa kesho.
Kazi yote yenye tumefanya yote ni ya bure.
Si ya bure. Nimesema waachiliwe wote.
Mzee, kwa heshima tu. Singawaja
Huyo ni bibi yangu, ni mtu wangu, tumekaa miaka mingi, awachiliwe.
Unajua mzee, si nitakueleza aje lakini tukianza hii nilikuomba kitu.
Producer, si baada ya mkae hivyo, niwalete nini?
Sasa
Ndio nataka kupikia mzae.
wewe mtengenezee tu kitu tumemtengenezea, lakini si tuko ama uko na tuko
Mr.
Haiwezi toka hivi.
sawa kabisa. Tukitaka tutakunywa maji kwa hapo vizuri. Maji iko sawa.
Mtatoka hivyo.
Hakuna haja tukule sisi na tulikuwa mimi nilikuwa nimekuja kuona. Unajua ile wakati mwingine tulikuja kwa hii kwa uligonjeka. Mimi sijai kuona kutoka hiyo siku.
Uja, oh.
Sijawahi hata venye ulikuwa hospitali.
Hata ule tuliona ujuliona
Tulikatazwa na yeye hadi yeye kwa hospitali.
Hospitali.
Na ni hawa wa kwanza sijui walisema sisi si wa familia.
Siku nimemwona tu ile siku Mama Sharon alikuwa anakula matunda ya mgonjwa.
Hiyo siku yenye tulikuwa tena kwa matunda ndio tulirudi tukakuona.
Na sasa najua niliwarelease hao ndio mzee tukafanya shughuli tukakwamisha huko.
Yes.
na bona
Sasa unajua hizi
Huyo hajai kuja. Okay. Shughuli ni mingi.
niko na swali, mbona mlikatazwa kwa nini?
Hospitali. Najua mzee hujajua hivyo. Hiyo mambo tutaongea.
Kutoka ile wakati tulikuja kwa nyumba yako, by the way nimekumbuka tulikuja kwa nyumba yako ndio mama tena akaanza kuvurugu.
Akaleta vurugu hivi ndio tukaamua.
Tujaipata nafasi ya kuongea hivi. Unaona? Na ndio sababu nimefurahia sana wakati nimekuja hapa leo.
Unajua mzee Samarita umemwambia mzee kitu ilifanyika vile mzee uli collapse.
Na tunashukuru
Hatukuwahi kutembelea hospitali mimi na but hiyo yote tulielewa pengine it was for your benefit.
ile
Kwa vya
na sisi wa familia.
hospitali tuliambiwa kama si wa familia asiingie, afai.
Familia ni ufai.
Na yenyewe hatungeingia na hatungepishana.
Kwa hivyo mlikatazwa
Na singetaka nitumie mamlaka yangu vibaya, usemekane eti unajua sasa polisi unasema huyu mzee ni criminal, awekwe pingu kwa kitanda, hapo ndio unaweza ruhusu, lakini singefanya hivyo. Niliona tu
Madaktari pia na kamera ni maadui.
kabisa, kabisa, hata
Wakisikia ati mgonjwa anakuja ati kuhojiwa wanasema tutaki. Kwanza niliambiangwa kwa ICU na ni uongo. Kumbuka nikiambiwa kwa ICU.
Tuliambiwa kwanza eti ako kwa ICU, tulia hapo.
unajua
Sasa tunamuuliza mwingine anatuambia amepelekwa theater, mtu akiwa theater mnaenda ku. Sasa tukashindwa kwani ni nini?
Theater.
Kumbe ni daktari, madaktari wanatucheza.
Tulizungushwa.
Oh.
Lakini hiyo lilo tunashukuru Mungu juu wewe uko hapa sahii tunaweza interact vizuri. Hospitali tulipewa limit, tuliambiwa hamtamwona mzee vile tulikupeleka hivi.
Ni daktari akwambia ama ni Sharon?
Sasa ni daktari, hiyo ni mambo familia. Sasa tuliambiwa tu kama nyinyi si wa familia. Na wako na list ya familia, so wanajua tu ni nani na nani anaweza access kumwona mzee.
Oh.
Mzee ungejua hiyo, mzee hakuwa anajua hiyo. Lakini hiyo yote tunashukuru Mungu juu naona afya yako iko sawa.
Sasa Sasa nataka kukaa hapa wiki moja hapa. Nirudi kwangu. Mimi niko na mali yangu. Na siwezi kukaa hapa. Hapa siwezi kaa.
Hiyo ni nzuri.
Sasa naambia Sharon ajitayarishe vitu yote turudi nyumbani.
Sasa Samarita, kuja ni chani. Kuja tuongee kidogo hapa.
Oh.
Sasa
Kunyang'anya hiyo, acha tuongee na pesa kidogo. Sawa tu. Kidogo tu tuko hapa mzee tena.
unaona?
Tunaongelea hapa hivi hapo kwa kitchen yake.
Kuna unajua kuna kitu mzee hajui. Na nataka mawaida yako. Mzee hajui mkondo ile hii kesi imechukua kama ile kufriziwa kwa akaunti ya mama. Ajui hata hiyo kaya ati imefungwa. So sijui kama ni hiyo habari nikipatia mzee sijui kama inaweza mshtua ama unaona aje kulingana na wewe.
Nikuulize, Sharon anajua mama yake
Ajui.
tungemwambia ndio at least, sababu sitaki apigwa na shock.
Mzee so hii ya mzee tu tusimwambie kitu. But huyo mama finally atamwambia. Ama kwenye
Tuongee na Sharon kwanza, juu nimeona Sharon is very mature. Na mzee, unajua hata heri Sharon kuliko watu wengine. Unajua Sharon mzuri anaangalia mzee. Na Sharon ni kutumiwa alitumiwa.
Juu baba yangu ni huku, naona nimepresent file hata kama mzee ashikanishi vizuri. Sijui kama mzee anajua.
Ajui hata kunaendelea, hata ajui ni nini hiyo.
So nashindwa kama nikimwambia hiyo mambo ya biashara yake kufungwa, mambo ya pipi account zake kufriziwa, sijui kama mzee atachukulia aje.
Tuongee na Sharon kwanza.
Okay. Sharon.
Sharon.
Hebu kuja kidogo, tusaidie na hii maji. Kuja kidogo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.